JCM members hoi. Asanteni sana. Asanteni sana.
Aya, listen. Now, Baba mtunge karibia tu hapa. Najua huyu nilimwambia yeye ndiye baba mpya wa kina nani? Nilimwambia yeye ni ndiye atacheza ligi ya Baba Kaluma. Now, this man kidogo. Aya, zima. Aya, this man. Simna mlimpenda? Ndiye nilituma on Sunday. Alifikisha hakufikisha? Now, this man yeye pia ni baba wa Gen Zs. Na tuko na Gen Z yake moja hapa. Kuja Dan. Hata yeye ni baba ya nani? Yeye ni baba wa Gen Z, ni baba wa TikTokers. Kwa sababu hapa najua tumechanganyika TikTokers, Gen Zs. Huyu ni baba ya Gen Z. Lakini ameoa. Shut up. Kwani mlikuwa mmekujia nini hapa? Ati mzee. We. Huyu ati uko na macrush we. Anaitwa Dan. Ndi kijana wa Mofam. Now, this man is a compassionate man. Na mimi ni askofu. But I'm only 39 years old. Lakini huyu ni baba yangu. Na akisema huwa anafanya nini? Ambia mwenzako ni vizuri kusikiza. Na yeye nikimwambia kama askofu wake huwa ananifanya nini? Sasa wewe zima. Tuliongea na familia hii na tukaangalia situation ya Baba Kaluma. Number one, tumeambiwa na daktari lazima aondokee nini? Baridi. Na mnajua pale kwa kina Kaluma ni kwa. Number two, tukaangalia the size of that place. Ni padogo sana kwa sababu pameinama pia. Na tulipoketi na wao chini, hatutaki huyu mama awe na shida tena. Na madhe niko karibu kugonga surprise. Niko karibu kumtwanga nini? Na wacha nikwambie, this is my prayer by faith. In every house, na hii muichukue kwa imani. In every house, there is that child who breaks the chains of poverty. May that person, may that child be you. I say, may that person be you. May that child be you. Sema in Jesus' name. Huyu ame break the poverty chain. Wow. Now listen. Na mnisikize hapa. Wakati tuliongea na mama, jali anaiweka vizuri. It's okay. It's okay. Tulisema tunatulia. Tunajiangalilia mambo inafanya nini? Inachezwa na inachezeka. Sawa sawa. Haya, listen. Niwafunze kitu. Angalia mwenzako, mwambie pondeshwa na yako. Umemwangalia? Mwambie kondeshwa na yako. Sawa sawa. We have the freedom and allow things to happen just as they are. Now, on Sunday, look at me here. On Sunday, ni wangapi walijiangalilia mahubiri ya hapa? Listen, nilisema in this life, and listen to me, my fellow young people. In this life, we all have personal plans. But finally, we are going to work with the script written by destiny. Are we together? In this life, we have got plans. But at finally, we will work with the script written by destiny. Akina Kaluma hawakuwa wanajua katika maisha yao wanaweza hama waondoke katika kashamba ka familia waende kwao. But now it is happening. Now, allow me to announce this. Through my patron na kupitia familia tumeongea na wao. We have acquired Aya, wacha watulie, niseme. Watulie ndio tufanye nini? Hebu inua mkono wako useme salama kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, salama kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu. Oh, salama,
Salama, kwa Yesu salama,
salama naomba nimalize
mwendo huu salama, salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu
Oh, salama, salama naomba, Oh, salama, sema salama Baba naomba, Oh, nikianguka nishike salama naomba, Oh, salama, sema salama ombi la moyo wangu, salama, salama, sema salama ombi la moyo wangu,
salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, oh, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama,
Oh, salama, salama, ombi la moyo wangu, Oh, sitamalizia vibaya, ombi la moyo wangu, nikiteleza nishikilie Bwana, salama, oh, naomba
salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama.
Kwa nini nimesema tutamalizia salama? Are you ready to celebrate now? Are you now ready to celebrate? Now, through my patron, during that period, since you brought Kaluma Boy in the limelight, with the consent of the family, we have acquired a very good place for them, a place they will call home forever. We have acquired a 1 acre piece of land for Kaluma Boy's family, na hapo ndio wataenda, watakuwa wanalima, hapo ndio tutajenga. Na let my patron akuje awaambie. Sasa hapa tuko na watu wa Chaka. Kuna watu wametoka Chaka, watu wa Chaka, watu wa Chaka, watu wa Chaka, watu wa Chaka. Mliona kule huwa tunalima na Mofam. Huko ndio sasa kutakuwa nyumbani kwa kina Kaluma, na hiyo shamba iko karibu na kwa Mofam. Atawapatia maji bure, na mama ya Kaluma akilima chakula itakuwa inanunuliwa na factory ya Mofam, na atasaidiwa mpaka ainuke. Let us celebrate our patron.
Akija kutuletea hiyo habari, semeni 1 acre. Sema Kaluma Boys Home. Haya, karibu patron, ueleze.
Wana JCM, Bwana asifiwe. TikToker hoi. Nimefurahi sana. Hospitali tunayo ama hatuna? Hospitali tunayo ama hatuna? Nimefurahia sana. Nimefurahia sana kuwaona vile niliwaona tukiwa pale kwa kina Kaluma. Upendo wenyu umeshangaza wengi. Tulikuwa pale, hata leo venye nimeangalia, tuko kabila zote za Kenya. Nilifurahia kuona yule mtu mwenye alikuwa anapanguza watu na sanitizer ndio wasaidie wasalimie baba ya Kaluma, alikuwa Mjaluo kutoka Kisumu. Hello. Hello. Hiyo inatuonesha nini? Ati wa Kenya generation ya Gen Z wataweza kujiendesha bila ukabila. Ukweli ama sio kweli? Wa Kenya generation ya Gen Z wataweza jiendesha bila siasa. Ukweli ama sio kweli? TikToker leadership, ni washukuru sana juu mlikubalia platform zenyu zitumike ndio huyu kijana asaidike. Zenu zenyu, asante sana. Wale wote walitumia platform zao kuoneshana Kaluma ndio Kaluma ajulikane. Mungu awabariki. Watu wa pikipiki wanajiita namna gani?
Ekera. Nduthi.
Nduthi Kacha. Asanteni sana juu mlionesha tabia mzuri sana kule Othaya. Watu walifikiria kutakuwa na traffic. Hakukuwa na traffic. Saa hii hapa wakati mumeingia, watu wengi walisema, watu wengine walikuwa nasema ati hapa kutaporwa, ati hapa watu watapigwa. Mimi nimewaambia wakati tulikuwa Othaya, hakuna mtu alipoteza kibeti, hakuna mtu alipoteza simu, hakuna mtu alitusi mwingine, hakuna mtu alipiga mwingine, hakuna traffic ilikuwa pale, na watu walikuwa mamilioni. Watu walishangaa sana kama nimekaa chini tukiwa Othaya. Wakaniambia, Mofam, pigia karao wakuje ndio waweze. Hawa watu wakitoka wataweza toka wakipiga watu hapo. Hakuna mtu alipigwa. Hakuna mtu aliumiza mwingine. TikToker, mkae na hiyo spirit na mtaenda mbali. Sasa TikTokers leaders. TikTokers leaders. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Juu mlisimama na hawa watu. Mlinipatia kazi ya kuwa chairman, ya kusimamia Kaluma family. Ni make sure will yenyu venye mlikuwa mnataka maisha ya hii familia ibadilike. Nisimamie hiyo will na hii familia maisha yao ibadilike. Nyamazeni niwaambie. Tunaelewana? Tunaelewana? Hii itakuwa kama documentary. Wenye wataifuata hii itakuwa kama documentary. Step ya leo mumeiona. Kaluma ameenda university ama hajaenda? Kaluma ameenda university ama hajaenda?
Ati asioge? Asioe? Haya. Lakini sio laana, si ndio? Haya, wacha patron amalize.
Tunaelewana? Safari venye mlisema niwasimamie. Mimi nilienda kwa kina Karuma pale nyumbani na nikapata space ile wako nayo. Space yao ni ya 0.3 acres. Na pale nyumba imejengwa, labda tubomoe hiyo nyumba ndio tuweze kujenga nyumba ingine. Na ile condition baba yake ako nayo, hata tukimpeleka hospitali kule tumrudishe tena pale, atakuwa na shida bado juu ya baridi. Mimi na familia ya Karuma, kutoka siku mlinipatia kazi, nimeenda safari na wao. Nilichukua wazazi wake tukaenda mpaka kule kwangu. Mimi ni mkaaji wa Chaka, mimi ulima, na mimi niko na factory hapa Utawala ya chakula. Napelekaga chakula kwa hoteli, kwa mashule. Nikapeleka mama Karuma pale kwangu Chaka, nikawaambia juu sitaki turudi tena kukuja kwa TikTokers ama Kenyan to Kenyans, sisi tukuje tuwaombe msamaha ati leo hii baba yenu ametengenezwa, Karuma ameenda shule. Badala ya tukuje tena kurudi hapa kuomba pesa, nataka tuanze kugenerate pesa na namna maisha yenu itabadilika. Ile shamba tumechukua pale 1 acre na tutaweza ongezea. Tutaweza ongezea ama hatuwezi ongezea? Mama ya Karuma akiwa pale atakuwa kama mzazi wangu. Wazazi wangu wako pale. Wazazi wangu wako pale.
Haya, amalize.
Baba yangu ako pale. Baba yangu anakuwaga na kuna watu wenye wametembea hapo Chaka, wanapataga Land Rover imeandikwa Mofa. Inatembeaga hapo Chaka. Nimeambia baba yangu kuna brother yako mwingine namleta hapa. Wakati atakuwa na shida ya kupeleka hospitali, utakuwa unamchukua unampeleka. Tunaelewana? Mama ya Karuma ile kitu atakuwa kilima, zile chakula atakuwa kilima pale, zote zitakuwa zikichukuliwa na zinaletwa kwa factory, zinaprocessiwa, zinapelekwa kwa hoteli na kila pengine. Kwa hivyo mama Karuma hatawahi piga simu kupigia Karuma akiendelea na masomo yake ati tumekosa chakula. Mama Karuma atakuwa akipata pesa pale kwa mwisho wa mwezi, ataweka buzi yake itaingia pale kwa forest, itakuwa ikikula, ataweka ng'ombe yake hapo ya maziwa na maisha yao itabadilika. Hatutarudi tena hapo kuchanga pesa ya kununua dawa ama ya kusaidia mama Karuma tena. Kwa hivyo ile tendo tutafanya leo, ile tendo tutafanya leo ni ya kumake sure ati hiyo project yote ya Karuma na familia yao itamalizika. Na ile kitu na wa promise. Tunaenda wapi next?
Wakina Gift.
Tunaenda Embu kwa Mama Gift.
Kwa mama Gift.
Na kutoka Embu tunaenda wapi? Kutoka Embu tunaenda Kisii. Sisi sio wakabila. Tutaguza nchi yote. Tutaenda mpaka Mombasa, tutaenda mpaka Kisumu, tutaenda kila pahali. Kenyan to Kenyans. Hatuna ukabila na hatutawahi ongea siasa sisi. Na hatutaki wanasiasa. Sasa mimi our bishop, mimi nimefurahia. Ulienda ukazika Boniface pale Murang'a. Mungu amweke mahali pema peponi. Hatutapoteza mwingine juu ya kukibishana au kuna askari.
Amen. Amen.
Tutainuana mmoja kwa mmoja tukienda mbele. Tunaelewana? Tutainuana mmoja kwa mmoja tukienda mbele. Mimi mwenyewe siku yenye mtakuja, watu wengi saa hii wameniletea vitisho. Watu wengi wameniletea vitisho.
Tuelewane, tuelewane. Tuelewane, tuelewaneni.
Aya, listen.
Sikizeni. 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 Mimi nimesema mimi sio mkabila. Tuelewaneni. Tuelewaneni. Nimesema mimi sio mkabila na mimi sio mwanasiasa, na katika maisha yangu hakuna kiti hata moja ninataka ya hapa Kenya ya kuchaguliwa, lakini mimi nitawafanyia nyinyi wenye mlinituma nisimame na hii familia.
Shikilia.
Kwa hivyo compassion, ile njia mimi nimepitia, napitia njia ya compassion. Mimi na bishop wangu, mimi na bishop wangu, mimi na bishop wangu tumeelewana na tumesikizana, tutasimama na nyinyi, tutasimama na nyinyi na watu wale wengine wote. TikTokers ni familia kubwa. Kuna wenye wako Saudi Arabia, kuna wenye wako Dubai, kuna wengine wako kila pahali, na wote tutasimama na wao, na wao watasimama na sisi. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuongea, nitarudishia bishop aweze kutupeleka next.
Let us appreciate MOFAM.
Asante.
Awekewe asiwekewe. Awe.